Habari, karibu katika channel ya Dalvix Designing. Leo nimekusogezea tutorial fupi ambayo inakuelekeza namna gani unaweza ukadesign poster ya mteja anayefanya biashara ya glam, yani makeup zile pamoja labda na saluni na kadhalika. Kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona namna gani nilivyo design poster hii. Na kama huja subscribe basi subscribe ili uweze kupata video, uweze kupata taarifa za video mbalimbali ninazozitoa kila wiki. Haya, kwa kuanza nitaanza kwa ku create new document ambayo hii new document nitaipa jina hapa kwamba Ariam Glam. Then social media poster nitawekea 10, yani I mean 1080 hapa na hapa 1080 ukubwa, au unaweza nikaacha 1000 kwa 1000, yani nitaiweka kama square. Basi nitaacha hivi 1080 kwa 1080. Basi nita create new document, then nitarudisha nyuma kidogo. Nikisharudisha nyuma kidogo, hapa itabidi nianze kazi yangu direct kabisa. Nitaanza kwanza kwa kuweka background. Nita place background yangu, background yangu hii nitaiplace hapa. Nikishaiplace nitaikuza mpaka juu hivi. Nikishaikuza itakuwa imekaa kama hivyo. Nitaiconvert into layer, afu nitaitia blur kidogo. Nitakuja kwenye blur hapa, nitaitia Gaussian blur, nitaongeza kidogo, sikutaka ile mikunjo ionekane sana kama hivyo. Nitaweka mpaka let's say 30, tuone inavyokuwa. Okay, then baada ya hapo nita place picha ya mwanadada huyu. Tayari nishaitoa background, nitaiweka hapa, nitaipunguza kidogo kama hivi. Hii tayari ni PNG, haina background nyuma. Nitaiconvert into layers au naweza nikaiacha hivyo hivyo, lakini mimi nimeona bora ni convert into layers. Kwa hiyo nikishaiweka hapo, nitagusa hii background yangu afu nitailock. Nikishailock hapo hapo, nikiwa nimeigusa nitachora rectangle ambayo iko rounded, lakini nitaichora kwa design kama hii, kama hivyo. Nitaisogeza hapa kidogo, nikishaisogeza hapa, then hii nitaweka gradient. Gradient yangu hii hapa tayari nishaitengeneza. Kwa maana hiyo unaweza ukatengeneza naye kwako kwenye rangi tofauti tofauti. Mimi nimependelea rangi hii. Kwa hiyo nikishaweka gradient kama hivi, hii nitacholea tena vi rectangle vingine vidogo vidogo. Nitaweka labda vya square tu, nitaminya shift na nitaviacha kidogo, sitaminya shift. Then nitaisogeza hii, itakuwa imeadapt moja kwa moja gradient, lakini nitaitolea gradient hii. Nitaipa rangi nyeupe na stroke nitaipa nyeupe. Stroke haitaonekana hapo, utakuja kuiona mbele. Nitaweka 5, alafu nitaiduplicate kwa kuminya Control J, nitaishusha chini kidogo, then tena nitaminya Control J kuishusha chini kidogo kama hivi. Oops, nitaishusha chini kama hivi. Hii nitaipandisha juu kidogo. Then baada ya hapo nitazigroup zote kwenye nanili moja, alafu pia nitazigroup hizi zote, alafu nitaweka effect ya drop shadow kwa nyuma kule paonekane kama kuna kimvuli fulani. Nadhani nishaelekeza namna gani drop shadow inavyofanya kazi. Nitaishusha chini, alafu nitaiongeza size kidogo kama hivi, alafu nitapunguza opacity, sitaki iwe kubwa sana. Then kama hivyo. Baada ya hapo nitagusa hili group langu, nitagusa na hii, nitazi align center, zikae zote center kama hivi hivi. Baada ya hapo nita place picha nyingine. Nitakuja kwenye place, nita place hii picha ya jani, nitalipunguza, Nataka tu kuweka effect fulani tu tofauti tofauti, yani zisifanane. Kama hivi nitaliweka ili pia jani nitaweka effect ya Gaussian blur. Nitatia blur kidogo. Hii nitaipunguzia, sitaki ikoze sana, nitapunguza kidogo kama hivi. Nitaweka 2.5, alafu nitaminya alt, alafu nitakuja kwenye hilo jani nitalikopi, alafu nitaliminyia control T, nitaligeuza tu kama hivi. Pia nitaminya alt tena kulikopi chini hapa, nitaminya control T kuliweka hivi, huku nitalikuza kidogo kama hivyo. Then kama unavyoona nita place logo hapo, nita place logo, nita place logo. Logo ya huyu dada ni hii, nitaiplace kama hivi, nitaiplace logo kama hivi, kama hivi, au nitaifuta, nitaiopen pembeni kwa sababu ni PSD. Nitataka hii ifanane rangi kidogo na ile. Nitaminya gradient overall, nitabadilisha hapa, nitaweka gradient ya ile rangi ya kijani ambayo ndo hii, nitaweka okay. Alafu hii nitaipa color overall, nitaipa nyeusi lakini sio koza sana kama hii, ili ionekane kule. Alafu hii nitaiconvert into smart object ili niweze kuibeba isibadilike na effect zake. Nitaminya control T, nitaipunguza mpaka hapa, then nitaweka kwenye hizi guide hapo. Then baada ya hapo nita open hii document ambayo ina taarifa za huyu mteja, nitai open kama hivi pembeni tu. Nikisha open pembeni, nitakuja nitaandika, nitachora ka box kadogo tu kama haka. Aka ka box nako nitakapa gradient ile ile, ila hii hapa nitaweka kwenye engo hapa nitaweka 0 kama hivyo. Then nitaisogeza juu kidogo, nitakuja kwenye text tool hapo nitaminya hii, nitachukua hii what we offer, control C, nitakuja nitaipaste hapa, control V, nitaichukua nitaileta hapo juu. Then nitaibadilisha, nitaipa iwe text kubwa zote, nitaweka medium, nitaikuza kama hivyo mpaka 7, nitaminya enter, nitabadilisha rangi, nitaweka nyeupe. Alafu hii na hichi rectangle nitaminya control zote, nitazi align center kama hivi. Alafu nitazigroup. Nikishazigroup na kuja kwenye nyingine nitatengeneza kitu kama hichi, ila hichi nitakipa rangi nyeusi. Alafu paragraph nitabadilisha, nitaweka hii, alafu nitachukua hizi hapa control C, alafu nitakuja kuzipaste hapa control V kama hivi. Alafu nitaziweka hapo katikati. Sasa ni maamuzi yako wewe, uziache kwenye fonti kubwa au hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nitazitoa kwenye fonti kubwa, nitabadilisha hapa, nitakuwa naweka M kubwa hapa, P kubwa kama hivyo, O kubwa, oops, control Z, F kubwa, basi kama hivyo. Then kama utataka kuzikuza hapo, maneno yaliyopotea ni kwa sababu ulitengeneza hii shape ya hivi ya text. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Alafu nitachora virectangle vidogo vilivyo na usawa Hivyo vi rectangle nitavipa rangi ya kijani kwa ajili tu ya tutorial ili tuelekezane chap chapu. Nitakiweka hapo kwenye manicure, then nitaminya Control J kushusha chini, Control J shusha chini, Control J, I mean Control J, yani nafanya duplication na duplicate. Alafu nitaminya tena Control J, nitaishusha chini kama hivyo. Alafu nitaziselect zote, nitaziweka kwenye group moja kama hivyo. Then baada ya hapo nita place PNG, nita place PNG ya phone, I mean PNG hapa, nita place PNG ya simu, hata hii inafaa, nitaiplace, nitaileta hapa kama hivi, nitaisogeza hapo, nitaminya text tool, nitaweka hapo, nitakuja nitakopi namba za simu za mteja, Control C, Control V hapo kama hivyo. Hizi namba tu ni kwa ajili ya tutorial, kwa hazipo hizi, enter kama hivyo. Then sasa baada ya hapo humu sijaweka kitu, kwa hiyo nitaweka picha za product anazotumia. Nita place kwa kuja hapa PR Studio iko wapi? Glam poster, nitakuja hizi hapa, nita place hii picha, nitaileta hapo, nitaminya control, I mean nitaminya alt, alafu nitaiweka humo ndani. Oops, control Z. Nitaisogeza hapo, nitaiweka chini, nitaminya alt, nitaiweka humo ndani, control T, nitaipunguza size kama hivyo. Halafu nitakuja hii hapa, nita place tena picha, nitaweka hii picha au hii, nitaiplace hapo kama hivyo. Nitakuja nitaminya alt, alafu nitasogeza hapo, itakuwa imeingia hapo. Nitakuja hii, nita place image yangu, hata hii nitaiweka hapo. Naweza nika right click tu moja kwa moja, alafu nikaja create clipping mask kwa kama hivyo. Basi asante sana kwa tutorial fupi kama hii. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuturn on notification ili ninapo upload video uweze kuona. Asante sana.